Jaribu kama kuna jambo lolote ambalo tunaona la mambo ya ukatili ambayo siku za nyuma hayakuwepo, lakini leo tunayaona, ili baadaye tufikie tuone kwamba tufanyaje.
Lengo la mpango wa serikali MTAKUWWA ni kupunguza kiwango cha ukatili katika jamii ya Kitanzania kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2022. Mpango huo ni sehemu ya utekelezaji wa Sera ya Maendeleo ya Wanawake na Jinsia ya mwaka 2000, Mkakati wa Taifa wa Maendeleo ya Jinsia ya mwaka 2005, Sera ya Maendeleo ya Mtoto ya mwaka 2008, Sheria ya Makosa ya Kujamiiana yani SOSPA ya mwaka 1998. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kushirikiana na ACT Church of Sweden halijabaki nyuma katika mapambano dhidi ya ukatili. Na mpango mkakati unaoendelea unaojulikana kwa kutumia njia ya Time Travel Method au safiri kwa wakati unarahisisha mawasiliano na ushiriki wa kila mmoja katika kutokomeza janga hili. Sehemu ya pili ya mpango huu unaendelea katika Dayosisi ya Iringa na sasa ni Tukangamalenga, mtaa wa Namelok program kwenye boma la Mzee Matambile Mgema Lemkamilo.
Time travel method ni mbinu ambayo tunaitumia kwa kupitia mila na desturi mbalimbali, historia mbalimbali za nyuma kwa ajili ya kuwachokonoa watu ili warudi miaka ya nyuma kuona namna ambavyo watu walikuwa wanaishi, namna ambavyo walikuwa wanafanya kazi, namna walivyokuwa wanashughulikia matatizo yao mbalimbali. Kwa tunawasafirisha kutoka wakati wa sasa mpaka miaka ya nyuma na kulinganisha wakati uliopita wa kihistoria na wakati wa sasa. Njia hiyo ni njia ya kielimu ambayo inasaidia kumpatia mtu elimu ya kulinganisha kati ya mambo yaliyopita na mambo ya sasa na kuona kuna gepu wapi na kuchukua hatua ya kuweza kufanya mabadiliko wao wenyewe. Matarajio yetu, tunatarajia kwamba kila mmoja atafunguka katika uelewa wake na yeye mwenyewe atachukua hatua ya mabadiliko. Makundi ambayo yanashiriki ni makundi yote kwa ujumla, kwa maana kuanzia watoto, vijana, wanawake, wanaume, wazee, viongozi, ni jamii kwa ujumla.
Na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe.
Msingi zamani inaonekana kwamba wanaume huwa wafanyiwi ukatili, lakini takwimu zinaonyesha pia wanaume wanafanyiwa ukatili, lakini wanawake bado wanaongoza kufanyiwa ukatili zaidi, wao na watoto wa kike. Kwa mfano nikisema kuanzia mwezi Oktoba, yani ile robo ya Oktoba Disemba, alafu na Januari mpaka Machi mwaka huu, hizo ni robo mbili, wanawake waliofanyia ukatili watu wazima ni 3479, lakini wanaume waliofanyia ukatili ni 1019. Kwa hiyo utaona trend pia ongezeko la wanaume kufanyia ukatili lazidi kuongezeka kila siku. Lakini hii sisi kwetu kama wataalamu ni kwamba hii kwetu sisi ni faida. Ukiona matukio yanaripotiwa mengi, maana yake wananchi wamepata elimu sasa ya kutoa taarifa. Haya matukio yalikuwepo lakini yalikuwa hayatolewi taarifa.
Na nimepata nafasi ya kushiriki zoezi la Time Travel Method, kusafiri kwa wakati, Kisinga na hapa Tukangamalenga. Nimejifunza mambo mengi, lakini kitu ambacho nimeendelea kutafakari zaidi ni kwamba hata kama tunagundua na watu wenyewe wanagundua kwamba kuna kukosa haki kwa baadhi ya watu, lakini bado hata kama wanatambua, ninaona lawama nyingi zinarudi kwa kina mama au kwa dada. Hata wao wenyewe wanasema, lakini ni kwa sababu amevaa vibaya au kwa sababu alikuwa nywele zake zimekaa ovyo. Akina mama wanaendelea kuwasema wao wenyewe, ambao mimi nimegundua ni inahitaji kazi nyingine zaidi. Ninaona watu wanagundua mambo mengi kwamba kwa kweli hapa hatutendewi haki au hapa hatutendi haki kwa wenzetu, lakini bado ninaona kuna kazi kubwa za kufanya kwa kina mama kupata elimu kuhusu haki zao na kwa kina dada, sababu naona wanaendelea kujisemea wao wenyewe kwamba wana makosa, wakati mimi naona hawana makosa. Wenye makosa ni wengine. Nje hapo nimejifunza kwamba ni sio rahisi kujifunza utamaduni kwa siku moja, na hasa leo tumefika kwenye eneo la wafugaji.
Sisi tuliofika hakuna hata mmoja ambayo ni mfugaji, na hatuzungumzi lugha yao, hatuishi kama wao wanavyoishi, hatujazaliwa kwenye boma. Kwa hiyo hata kujua kwa ndani inahitaji muda mrefu zaidi.
Kumbe Safiri kwa Wakati ni mafundisho mazuri au ni semina ambayo inawapa watu namna ya kujieleza, lakini nikajifunza kwamba katikati ya jamii zetu bado kuna mambo makubwa ambayo yanatokea ambayo tusipoenda vizuri kama viongozi watu hawawezi kusema. Lakini tukienda taratibu na tukawaandalia utaratibu mzuri kama huu wa Safiri kwa Wakati, watu wanafunguka na wanasema. Na ninaamini kabisa kwamba nitakapokwenda kule sasa yamenipa ufunguzi kwamba niende nikaanzie wapi. Kwa mfano, katika dayosisi yangu kuna baadhi ya makabila ambayo mpaka sasa bado wanaendekeza mila za ndoa za utotoni. Na bado kuna mila zile ambazo wanawake wameonekana kama ni wazalishaji wa mali na wanaume wamekuwa kama ni wasimamizi, lakini matumizi ya zile mali mwanamke hahusiki. Ukichukulia mfano kwamba mwanamke anazalisha mali na ikisha kuuzwa kupatikana fedha, mwanaume ndiye anayepanga mahitaji. Na imeonekana sana kwamba makabila ya kwetu Ruvuma, mwanaume mahitaji yake ni makubwa, ni kuoa mke wa pili, na ambapo anakwenda kuongeza shamba lingine ili kusudi uzalishaji uendelee. Lakini katika kuzalisha shamba au katika kuoa mke na kuongeza familia, watoto wanaozaliwa sasa, kama ni mwanaume anaweza kapata bahati ya kwenda shule, lakini mtoto wa kike hawezi kwenda shule. Lakini jamii zile zimeshindwa kusema kwa sababu ya mila na desturi za makabila yale kwamba mwanamke hawezi kuzungumza kitu na mtoto wa kike hawezi kusema kitu, kwa sababu mtu wa mwisho wa kutoa maamuzi ndani ya familia ni baba. Hivyo sasa ninaamini kabisa Safiri kwa Wakati, watu watakwenda kufunguka, watu watakwenda kupaza sauti, ukiwawezesha kwa jinsi ambavyo nimejifunza mimi, na ninaamini nitakwenda kusimama na watu watapaza sauti.
Kuwa tukifanya juhudi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kupinga ukatili, ikiwa ni kutoa mafunzo na hasa mafunzo ya darasani. Lakini tumeona changamoto kubwa katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Msababishi mkubwa ni mila na desturi kandamizi. Lakini mila ni jambo ambalo kidogo ni jambo ambalo linatakiwa lishikwe kwa umakini sana, kwa sababu ni jambo ambalo ni la thamani sana kwa mtu. Ni kama ngozi. Yaani kumvua mtu ile ngozi alionayo umwambie hii ngozi haikufai ni changamoto kubwa. Kwa hiyo unaposhughulikia masuala yanayohusiana na mila, ni lazima uhakikishe unatumia mbinu madhubuti katika kushughulikia masuala ya mila na desturi. Kurugenzi ya Wanawake kupitia mradi wa haki na usawa wa kijinsia imetumia mbinu hii inaitwa safiri kwa wakati. Hii ni njia ambayo inatumia urithi wetu, inatumia mila na desturi katika kutokomeza ukatili. Tunatumiaje? Ni kuhakikisha kwamba sio mila zote ni mbaya. Kuna mila ambazo ni nzuri, tunapaswa kuzipa nguvu na kuendelea kuzitunza na kuzihifadhi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini kuna mila ambazo ni kandamizi, hizi ndio hasa zile ambazo zinasababisha ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ni lazima tuweke namna gani ambavyo tunaweza kuziacha. Na tunapoingia kwenye jamii inafanyika kwa njia ya vitendo, sio darasani tena kushika makapeni na flip chart, hapana. Ni kwa njia ya vitendo, mazungumzo ya kawaida wakati wale washiriki wanaendelea na shughuli zao, kama ulivyoona leo katika kijiji hiki cha Tungamalenga kule Namelok, kwamba wakina mama tulipokuwa na ile kundi la kina mama walikuwa wanaendelea kukamua, kwa sababu muda wa saa 4 saa 5 ni muda wao kukamua. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kukamua ng'ombe. Kwa hiyo wakati wanakamua ng'ombe tunaendelea na kupiga story. Kwa hiyo tunazungumza kama story. Lakini tunapozungumza kama story tunazungumzia changamoto mbalimbali wanazokutana nazo na hasa kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo anajikuta mtu anasema, anafunguka, lakini ile hamu ya mabadiliko inamuingia kuanzia ndani. Tofauti na kwamba tungemuita huyu, kwanza tumemtoa kwenye shughuli zake ambako alikuwa anakamua, sasa tumemuita tumemweka kwenye darasa hapa, tunamfundisha, anafikiria ng'ombe sasa hivi muda wa kukamua umefika. Kwa hiyo mawazo yake yanahama kule. Lakini pia kuvaa uhalisia ukiwa darasani ni tofauti na ukiwa katika eneo ambalo anafanya kila siku. Kwa hiyo njia hii imewasaidia wengi kufunguka. Na pia kwa kuwa wale washiriki hata wanaosimamia, wanaoongoza, wanaenda wakiwa wamevaa katika mavazi ya kawaida sana kama unavyoniona. Ukinikuta Jumapili siko hivi, lakini nataka nifanane na wale ninaowaendea ili wasinione tofauti, apate ile comfortability ya kuweza kuzungumza na kuona kwamba huyu ni mwenzangu, tunazungumza katika mazingira yetu tulionayo.
Kwa hiyo njia hii tumefanikiwa kwa kiasi hicho, kama ulivyo kule Kisinga wameshiriki watu zaidi ya 300 na wakaweza kueleza hisia zao mbalimbali. Kwa awali tulipokuwa tunaanza ni kama vile walikuwa hawako tayari kufunguka. Kwa hiyo tatizo la ukimya pia ni kubwa bado kwenye jamii. Lakini baada ya kuwagawa kwenye makundi ya wanawake, makundi ya wanaume, makundi ya watu wa umri mkubwa, makundi ya watoto wa kike na watoto wa kiume, wakaweza kufunguka kwa uhuru na kuibua changamoto mbalimbali zilizoko kwenye jamii yao kwa kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo na sisi kama duty bearers, sisi kama wawajibikaji tunaotakiwa kuhakikisha kwamba wanapatiwa yale wanaotakiwa kupatiwa, na sisi inakuwa ni sehemu yetu ya kujifunza kwamba kuna mambo mengi yako kwenye jamii kuliko yale tunayoona kwenye karatasi. Kwa hiyo ni lazima tufike kule walipo ili tuweze kufahamu ni namna gani tunaweza tukashughulika nayo. Lakini tujue kwamba mdau wa kwanza katika kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia ni wale wenyewe wanaohusika na jambo. Kwa hiyo ni lazima utafute namna ya kwenda kukaa nao na kuzungumza, na asikuone ni mgeni. Uzungumze naye kama rafiki, kama mwanajamii mwenzake.
Jambo la ukatili utokanao na mila na desturi zenye madhara bado kwa maeneo mengi bado unaona ni kubwa, na ukatili huo utakuta umejikita kama nilivyosema kwenye mila, kwenye imani, kwenye desturi na tamaduni zinazochukuliwa kama jambo la kawaida katika jamii, ingawa zinakiuka haki za binadamu. Nimekutana na mambo mengi yanayohusiana na baadhi ya mila, baadhi ya tamaduni, hata baadhi ya imani na desturi ambazo zinakandamiza baadhi ya makundi ya watu katika jamii yetu. Baadhi ya maeneo yetu hapa Iringa, mtoto na mwanamke ni kama commodity. Mtoto na mwanamke ni kama commodity. Anaweza akauzwa, anaweza akafanyiwa vyovyote vile. Nimeshuhudiwa mtoto mdogo wa miaka 12 akilazimishwa kuolewa. Imani ya namna hiyo ni chafu sana jamani. Wanatakiwa kuwekwa huru. Mwana aweke huru watu wa namna hiyo. Lakini pia kama kanisa tunaitwa, tunahimizwa kwenda kuambia wenzetu ili kwa pamoja tuungane tutokomeze ukatili wa aina zote.
Vunja ukimya, paza sauti ni miongoni mwa maneno ya hamasa yanayotumika yenye lengo la kuhakikisha hata mmoja habaki nyuma katika kupinga ukatili. Kijiji hiki cha Namelok tumeshuhudia uwepo wa binti wa miaka 12 ambaye ameachishwa shule na amefichwa katika boma la jirani akisubiri kuozeshwa. Tunaamini Safiri kwa Wakati kupitia mpango huu wa programu maalum ya Kurugenzi ya Wanawake itaendelea kusukuma ajenda hii ya kuvunja ukimya na kuleta mabadiliko katika jamii na katika kanisa na taifa kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, kutoka Dayosisi ya Iringa, mimi ni Tuswige Mwaisumbe.